Hello, habari ya asubuhi. Natumai nyinyi nyote mko wazima, hata mimi niko mzima, nashukuru Mungu. But sasa mambo inaendelea kukorogwa na kukorogwa. Hey, Senior Dave, my friend, Senior Dave, take that beer, take that drink, take that poison at your own risk. Hey, mi nishakwambia, take that drink, take that poison, take that beer at your own risk. You are risking your life if you dare touch that drink. Hey, imefika mahali Officer Charles anafaa hii kitu iwekwe mahali afinywe vizuri, afinywe vizuri, maana mimi simuoni vizuri, simuoni vizuri Officer Charles. Officer Charles now want to kill Senior Dave. Mimi niliwaambia jana, asafanya survey, ameangalia ameangalia mpaka anaulizia Senior Dave, unaweza pata umeweka kamera zingine kwa ukuta, kamera zingine huko, na amesha gather that information that there is no camera ambayo iko hidden, imewekwa mahali fulani. So kile kitu chenye anataka kufanya ni ampatie Senior Dave that drink ambayo mimi nilisema jana, this drink is poisoned. True. Anataka ampatie hiyo drink, amforce akinywa asijielewe. From there, hey, hatamfanyia chochote kile ambacho anataka. Mi niliwaambia mara ya kwanza, Officer Charles is turning to be a monster. Officer Charles, hey, sio yule mtu ambaye tulikuwa tunamtarajia, sio yule mtu ambaye tulikuwa tunamuona. Is hypocrisy. Amejaa a lot of hypocrisy ndani yake. Hey. Senior Dave, hiyo drink usiguze, hiyo drink usiguze. Maana nimeona jana Senior Dave anamwambia na kidonda kinaendelea aje? Ninaweza ona jamaa anaruka mpaka anakuambia sasa, kwani unataka nikuonyeshe kidonda na ninakula haya? Mpaka akamwambia maliza kwanza. Huyo jamaa hata kidonda hana. The first thing ambacho anafaa kufanya ni kutuonyesha kidonda. Toa hizo trouser. Najua mpaka nakasirika, nafikiria if I was there ni hizo trouser sitoe, huyu mtu afinywe makende. Kata kata hizo trouser tuangalie hiyo kidonda mahali iko. Mbona anatudanganya? And again, by the way, Senior Dave na wewe mimi nakushangaa. Jamaa amekuja kama huyo. Jamaa ambaye ushapokea mambo yake si mazuri. Again you welcome that person warmly. Unampea mpaka chakula. Hey, Senior Dave. Sijui kama uko na roho ya nini, ya sungura ama ya nini. You just welcome mtu kama huyo vizuri. Hey, ni sawa ku welcome si vibaya. But this person anataka kukumaliza. Manake kile kitu wanajua, hata ni Mungu amesaidia mpaka hii video imefika kwetu. Maana kile kitu angekufanyia is just to poison you, na anaona yule mtu ako hapo mwenye ako na evidence ni huyo director peke yake. Ni hata kumalizia, amalizie director, achukue hizo kamera, delete kila kitu chenye mlikuwa mmerekodi na kila kitu isonge mbele vile amepanga yeye. Yansi kwanza gaidi always a gaidi. Hey, gaidi ni gaidi, gaidi ni gaidi. True. Kama alikuwa amepanga yale mambo yenye alipanga from the beginning, akakuja mpaka akachukua 2 million from Chorea ili aweze kukubetray. Do you think killing you is a heavy task for him? Killing you is not a heavy task kwa gaidi kama huyo. Atakuua within no minutes, atakufinish, afinish evidence na kila kitu ishe. Utakuja kupatikana mto Yala, mwili wako umerushwa huko, tunashangaa what happened. Nani alikuwa kwa ofisi yake?
Nobody is showing up. Na vile uliona the likes of the caretaker ambao wako hapo na huyo gateman, hey, hawatasema kama kuliingia mtu hapo ndani. Na it's true, wao pia wamegusishwa pesa, wamegusishwa pesa, wakamfungulia vizuri akaingia mpaka akakupata kwa studio. Na wakiulizwa wao watasema sisi hatujaona mtu, hakuna mtu ameingia hapa. It will be terrible for Senior Dave. Swali, my friends, enyewe kama si maombi ambayo tunamuombea Senior Dave, hey, mimi hapa ninaona Senior Dave angekuwa amemalizwa kitambo. Na mtu mwenye anamumaliza ni mtu mwenye ako karibu na yeye, mtu mwenye anafaa kumsaidia. Those are the people who are after Senior Dave. Leave alone Chorea and Bravo. The friends indeed are the ones who are against Senior Dave. Wale watu wa karibu ambao wangemsaidia. Hey, unajua sometimes mimi nashangaa Officer Charles. Hey, nani aliamini? Nani aliamini Officer Charles will be that rude? Officer Charles will be that evil. The way alikuwa anaonekana. Kumbe amevalia ngozi ya kondoo, lakini ndani ni umbwa mwitu. Amejivalia ngozi ya kondoo. Huyo ni Charles. Kumbe ndani ni umbwa wo, wo. Ai, umbwa mwitu wa kutosha. Officer Charles, mtu anipatie huyo mtu hivi. Namalizana na yeye, nakamata yeye vibaya sana. My people, kuna kitu ingine hapa ambayo ninaona. Kama kuna wasimu mpya, kama kuna wasimu mpya ambaye ameingia town ni Officer Charles. Kama kuna wasimu ambaye amekuja town mpya ni Officer Charles. Yani, my people, like hii video please. Officer Charles amekuwa wasimu mpya ndani ya town. Anadai pesa gani? Ninaona eti anadai 1 million iliyochangwa na mafans. Akaiona wapi? Alipochangiwa simu, si alinunuliwa simu mpya akanunuliwa, ndiye ako nayo sasa, anaitumia kuongea na magaidi wenzake, alafu anasima, alafu anasema simu ilikuwa network. Senior Dave ukinitafuta network ilikuwa mbaya. Network mbaya. Yaani huyu mtu anadhani hapa kuna watoto wenye anadanganya vile anataka. Hey, you have messed up. Officer Charles, you have messed up. Mimi naomba DCI Freddy anatokea wapi? Ashikanize aka kamutu hapa ndani. Akafungie hapa kasije kakatoka. Kafinywe vizuri. Kafinywe sawa sawa. That's my prayer. Huyu mtu afumaniwe hapa ndani, asitoka asiende popote. Akafinywe, afinywe mpaka aseme ukweli yake yote. Maana anapokuja eti anadai pesa iliyochangwa na mafans. Again amekuja kukon for the next time. Na mara ya kwanza asa con pesa, asharuka na pesa piu huyo. Ameenda. Kiwete imetembea. Again amekuja tena kukon. Hey, my friends. My friends. Kama kuna mtu ambayo kilio kimemsukuma, kilio kimemuitisha hache, ni huyu jamaa. Mimi naomba ningefika hapo. Officer Charles, yani I'm praying for DCI Charles. Angeona hii mambo akuje na akamvamia hapa. Au amejilete. Acha ile yenye alikuwa ameenda kutafutwa na akapatikana, kumbe kiwete kasa mea miguu na kikatembea kikaenda. Huwezi kuniambia kuwa Officer Charles hajaona yale yenye yalikuwa yametokea. Na ni kwa nini amekuja studio at this time? Kwa sababu anajua DCI Fred wameachana na Senior Dave.
Sasa akachua hapa hakuna nafasi ya DJ Fred kumfahamia, na anachua kabisa Senior Dave hamwezi. Ndio manake amechagua kukucha at that time. Ndio manake alikuwa anamuulizia, kwani ulipokucha kwangu mlikucha na nani? Hey, si basi uniambie mlikucha na director, manake wewe uwachangi kamera chini. Nonsense. Umbwa wewe. Umbwa mkubwa. Lakini my fans, mimi ninaona mambo mazuri yakitokea. Manake Senior Dave bado si adui wa DJ Fred. Alisema DJ Fred anakuja. Na ninaona DJ Fred akivamia huyu mtu hapa ndani na mambo yake yaanze kuisha. Hakidhani DJ Fred hayuko, hakidhani DJ Fred hafiki, lakini anafika. Hakidhani amewahi, kumbe ndiye amewaiwa. Mungu awabariki. Tukutane kwa hiyo next video, tuone vile mambo inaendelea kuchemuka. Na usikose kusubscribe kwa Manya Media, like hii video, na pia hiyo ndio njia moja ambayo unaweza ukanisaidia kama Manya Media. Mungu awabariki, Mungu awazidisie, na tukutane kwa hiyo next video. Usiende mbali.